Kutoka katika nchi yenye ardhi yenye rutuba, Tanzania. Rutuba inayomea mazao na kulisha Watanzania wenye simulizi ya ustahimilivu wa hali ya hewa, ukuaji na fursa wanazozipata kupitia ardhi yao. Tunapoangazia utajiri wa Tanzania, tunashuhudia jitihada za makusudi za wakulima wakilima zaidi ya mazao, huku wakikuza ndoto zao kupitia kilimo na ufugaji. Tukizungumzia kilimo endelevu, huo ndio utambulisho wetu. Sustainable Agriculture Tanzania, SAT, ni shirika lisilo la kiserikali lililoanzishwa mwaka 2009 na kusajiliwa mwezi Juni mwaka 2011 chini ya sheria.
SAT ni Sustainable Agriculture Tanzania, ambapo kwa kifupi ni hiyo SAT au SAT, na kwa Kiswahili ni Kilimo Endelevu Tanzania.
SAT hutoa elimu kuhusu kilimo hai katika soko la ndani na kuchakata bidhaa zaidi ya 15. Inafanya kazi kama shirika la kisasa la mafunzo ya kilimo hai na utafiti, likishirikiana na wataalamu wa ndani na nje ya nchi kama vile chuo kikuu kikubwa zaidi cha kilimo katika Afrika Mashariki, Sokoine Agricultural University, SUA. Ikiwa ni sehemu ya kilimo endelevu, mradi wa ushirikiano kati ya wakulima na wafugaji uliundwa ili kukutanisha mikono inayolima na mikono inayoongoza mifugo. Na hapo ndipo tamaduni ziliwekwa pembeni, mipaka ikafutwa na ushirikiano wa wazi baina ya wakulima na wafugaji ukashika hatamu.
Wazo la kuanzisha mradi lilikuwa na muda mrefu, lakini mwaka 2016 haswa baada ya kuona kulikuwa kuna hali ya ukame uliokithiri katika wilaya ya Mvomero, haswa pale jirani na kituo chetu cha mafunzo cha Vianzi, lakini pia baada ya kuona ya kwamba migongano kati ya wakulima na wafugaji imezidi, nasi pia ilikuwa inatuathiri kwa sababu majirani zetu ni jamii ya wafugaji. Basi wazo la kuwa na mradi ambao ungeweza kuleta jamii hizi pamoja na kuangalia mbinu tofauti za kuweza kupunguza migogoro, lakini zaidi kuweza kuboresha ushirikiano na mahusiano, ndipo lilipokuja.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 2017, mradi wa ushirikiano kati ya wakulima na wafugaji FPC umetekeleza dhamira yake kupitia awamu mbili zinazofuatana. Awamu ya uzinduzi wa mradi huo ulianza kutekelezwa kuanzia Januari mwaka 2017 hadi Disemba mwaka 2019 na kufuatiwa na awamu ya pili iliyoanza Januari mwaka 2020 hadi Disemba mwaka 2022. Lengo kuu la mradi huo ni kuimarisha maisha endelevu ya wakulima na wafugaji kwa kufuata kanuni za kilimo ekolojia ili kuleta manufaa ya pande zote mbili, ikiwa ni pamoja na kuongezeka kwa mapato, upatikanaji wa chakula, wingi wa lishe bora, kupunguza migogoro na kustahimili hali ya hewa.
Lengo kuu ni kuboresha mahusiano kati ya wakulima na wafugaji.
Kuweza kusaidia jamii hizi mbili za wakulima na wafugaji kuweza kupatana na kuwa na mahusiano mazuri baina yao.
Tukiangazia utafiti huu wa tathmini ya mradi, matokeo yaliyotokana na taarifa zilizokusanywa kwa kuzingatia idadi na ubora yanatupatia uelewa wa kina wa athari na ufanisi wa mradi katika nyanja tofauti.
Tunashukuru kwamba tathmini hiyo imeweza kutupa yale yaliyoweza kufanyika katika mradi huu kwa awamu zote, lakini pia imeweza kuona namna ambavyo mradi huu umeweza kubadilisha maisha ya wakulima, maisha ya wafugaji, mifugo kama nilivyozungumza, lakini yale mazingira kwa ujumla katika maeneo ambapo mradi huu umetekelezwa.
Mbinu za kilimo ekolojia ndiyo msingi mkuu wa mradi wa FPC, ikizingatiwa kwa umuhimu wake katika kuunda mifumo endelevu yenye matokeo chanya na yenye tija. Kwa wanufaika, ilijenga zaidi ya ongezeko la mavuno, kilimo cha mseto, mbinu za asili za kutunza mazao, mbolea za asili pamoja na mbinu bora za ufugaji.
Kilimo cha mseto ni kizuri kwa sababu kwanza kinasaidia kutunza ardhi, kwa sababu hii ardhi haitakiwi wazi.
Sisi tunapanda hapa kwetu Garauja, tunapanda mahindi, maharage, mtama, ulezi, alizeti.
Pia na maboga ya shambani.
Takwimu zilizokusanywa zinaonyesha mabadiliko ya kupanda kwa mazao mbalimbali miongoni mwa wanufaika wa mradi, kutoka wastani wa mazao 3.14 kwa kila mkulima kabla ya mradi hadi kwa wastani wa 3.86. Kwa wasio wanufaika wa mradi walikuwa kwenye wastani wa mazao ya 3.02 kwa kila mkulima. Hii inaonyesha kuwa mradi ulifanikiwa katika kukuza umuhimu wa kilimo mseto.
Natumia dawa za asili zinazotokana na mitishamba kwa sababu pia ni rahisi kwa kuzipata na pia ni rahisi kwa kuzitengeneza. Natumia aloe vera, pilipili, natumia ndulele hizi.
Kwa wastani wa 1.84 ya wanufaika walitumia mbinu za utunzaji wa mazao dhidi ya wadudu ikilinganishwa na 1.08 ya wasionufaika. Kwa tathmini hii iliyofanyika imeonyesha utunzaji wa mazao kwa wanufaika ilihusisha zaidi matumizi ya viuatilifu asilia na mbinu za kilimo hai. Pia iliangazia matumizi ya mbolea kama samadi na mboji. Wakulima walionekana kutumia zaidi mbolea hizi za asili, yaani samadi na mboji. Kwa wanufaika, asilimia 91 walionekana kutumia samadi, huku kwa wasionufaika asilimia 45 tu ndio waliokuwa wakitumia samadi.
Kupunguza gharama za kununua zile kemikali, kwanza zinauzwa ghali, lakini kupitia shirika la SATI nimepata urahisi kwa sababu mbolea ile ya samadi naipata kupitia mifugo, yaani naipata bure. Mboji naipata bure kwa sababu nimefundishwa namna ya kuitengeneza. Kwa hali hiyo nimepata urahisi wa kupata mazao bora na kwa urahisi usiokuwa na gharama ya aina yoyote.
Kwa upande wa wafugaji pia kulikuwa na ukuaji mkubwa kwa mifugo ya wanufaika kwa asilimia 49.65 ikilinganishwa na asilimia 22.96 ya wasionufaika. Na tathmini inaonyesha ukuaji bora kwa ng'ombe na mbuzi.
Kama hivi sasa hivi tumepata kuboresha ya mbuzi ya kisasa. Unakuta sasa hivi kitoto hichi hata miezi miwili hajafikisha, lakini kibonge cha mbuzi. Sasa hivi ikiusa kidume tu kidogo ya miezi mitatu minne, unapata hela nzuri kama beberu ya muda kweli kweli.
Moja ya mafanikio makubwa ya mradi wa ushirikiano baina ya wakulima na wafugaji ni maendeleo makubwa katika utunzaji wa malisho.
Kwa ukweli tumeweza, tunahifadhi majani.
Lolili zetu ile tunatunza kuanzia sasa hivi mvua inanyesha, tunaweka wigo ng'ombe asiingie ingie tena kutoboa toboa ile sita. Wanakaa mpaka muda mwezi wa 8 au mwezi wa 7 ile majani umeshakauka porini. Ndio tunaanza sasa kuingiza ndama zetu na yale ng'ombe ya maziwa.
Tunapoangalia katika kiini cha tathmini ya mradi wa ushirikiano kati ya wakulima na wafugaji, tunaangazia mfululizo wa matokeo chanya ambayo yalikuwa ndiyo malengo ya mradi. Kiwango cha mapato kimeonekana kikiongezeka kwa kasi kubwa, hasa miongoni mwa wanufaika wa mradi.
Imebadilika kwa sababu kwanza wakati wa kiangazi sisi huwa wakati wa nyuma tunauza ng'ombe bei poa sana, kwa sababu ng'ombe lishe ile inakuwa ng'ombe wanakuwa wamekonda. Lakini sasa hivi tuna hii bei ya masika na bei ya kiangazi inakuwa ni hiyo, kwa sababu ng'ombe wameshiba, wamenenepa, wana majani ya kutosha ya kula. Kwa hiyo huo ndio kuna utofauti.
Wote wakulima na wafugaji walikuwa na matokeo makubwa ya kipato yasiyoweza kufichika baada ya mradi. Hata hivyo, wakulima walikuwa na kipato kikubwa kidogo kulinganisha na wafugaji, ambapo wakulima walikuwa na wastani kutoka shilingi za Kitanzania 693,650.94 hadi kufikia 1,682,962.26, ikiwa ni sawa na ongezeko asilimia 142.9 kwa mwaka.
Hali ya kiuchumi kabla ya mradi haikuwa nzuri, kwa sababu ilikuwa kupiga hatua ni ngumu. Ulikuwa unalima kwa mwaka mara moja kwa msimu tu ule wa mvua basi, lakini sasa hivi na uwezo wa kulima mwaka mzima kutokana na kwamba najua mbinu za kilimo hai za kukabiliana na ukame.
Vivyo hivyo kwa wafugaji kumeonekana ongezeko kubwa la kipato kutokea shilingi za Kitanzania 491,920 kabla ya mradi hadi kufikia wastani wa 1,200,320, ikiwa ni ongezeko la asilimia 143 kwa mwaka.
Kipato kimeongezeka kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu sasa hivi tunauza maziwa kwa ajili ya matumizi ya pale nyumbani.
Kipato kimeongezeka kwa sababu ya kupanda kwa kitaalamu. Sisi kupata elimu ya kupanda kitaalamu na kusimamia na kupalilia kwa urahisi, kwa sababu unaweza ukaweka shamba mahindi na wote paka majani na juu ya mahindi, na maana hatutapata mahindi.
Mradi wa FPC umekuwa na matokeo chanya kwa wanufaika kwa kuhakikisha si tu wanakuwa na lishe bora, lakini pia wanafurahia mlo wao wa kila siku. Tathmini inaonyesha ongezeko la idadi ya milo kwa siku kutoka wastani wa 2.2 kabla ya mradi hadi 2.8 baada ya mradi. Wastani huu ni mkubwa ukilinganishwa na 2.6 kwa wasio wanufaika wa mradi. Hata idadi ya wanufaika wanaokula milo mitatu kwa siku pia imeongezeka kutoka asilimia 35 kabla ya mradi hadi kufikia asilimia 82 baada ya mradi. Ongezeko hili linaleta matumaini, ikiwa ni mafanikio makubwa kwa mradi.
Hali ya lishe ilivyokuwa kwangu kabla ya mradi haikuwa nzuri sana, kwa sababu unaweza ukakuta unakula vyakula ambavyo havina mpangilio. Unakula tu ili mradi umekula umeshiba. Lakini sasa hivi na uhakika nikiamka asubuhi nitachuma mboga yangu nzuri, nitaikaanga kidogo kitunguu natoa shambani, nitakula. Ikifika saa 4 nitakoroga uji wangu nitakunywa. Ikifika mchana napika chakula changu ninachokipenda nakula. Na jioni kadhalika. Kwa hiyo milo mitatu minne kwangu sio shida.
Kwa ajili kiangazi ile watoto inasidi sana kuwa natumiaga mboga kati ya jua. Ila sasa hivi kwa ajili tumepata haya ng'ombe ya marisho, tunarisha nyumbani, tunafanyaje? Watoto hawakosi chakula ya kunywa, chai ya maziwa ya kiangazi, chakula ya mboga ya kuweka maziwa kiangazi. Na watoto wetu sana sana ikikosa maziwa unaona mtoto kanywea kama mtoto cha nani hii. Yaani sisi maziwa yetu kama mboga vile. Mtoto wetu sasa hivi hawezi kukaa anakula mboga hamna maziwa, hawezi kutumia hivyo. Anakaa na kikombe cha maziwa hapa na ugali yake na mboga kidogo. Ikiweka mboga hivi na maziwa juu yanaendelea.
Wakulima na wafugaji waliohusika katika tathmini ya mradi huu walionekana kutumia mbinu mbalimbali za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa ili kuhakikisha kilimo endelevu kwa mazao na mifugo yao. Sehemu kubwa ya wanufaika imeonekana kutumia mbolea za asili na kudhibiti uchomaji wa mashamba na majani. Mbinu hii inasaidia kutunza na kuhakikisha rutuba kwenye ardhi.
Mwanzo watu walikuwa wanachoma majani kwa kurahisisha, lakini baadaye kwa kupitia elimu hii wakagundua kwamba kumbe majani yale ni msaada pia unapoyachukua na kuweka matandazo, kwanza unyevu yanakusaidia kuhifadhi unyevu na mimea iweze kwenda vizuri. Kwa hiyo hawachomi tena, bali wanatumia kwa ajili ya kuweka matandazo. Na mara nyingine kwa vile tunatumia kilimo cha materasi, majani yale yanawekwa kwenye terasi za zamani, anakata terasi zile, anafukia yale majani, kisha anakata matuta yale yanaotesha. Lakini baadaye awamu nyingine akija akipitia kukata matuta eneo ile aliyoyafukia majani, yale majani yalishaoza yakawa mbolea. Kwa hiyo imemsaidia kwa ajili ya kurutubisha udongo.
Suala la matumizi ya maji limekuwa likizingatiwa sana na wanufaika. Uchimbaji wa visima na kilimo cha umwagiliaji ni miongoni mwa mbinu zilizotumika katika kutunza vyanzo vya maji, huku mbinu za asili kama kumwagilia majivu na dawa za asili zikitumika kama njia ya kuzuia wadudu.
Kabla ya mradi tulikuwa tunahifadhi mazao kwa njia ya kutumia makemikali. Lakini baada ya mradi tulipata mafunzo ya kuhifadhi mimea kwa njia ya kilimo hai, kuhifadhi mazao kwa njia ya kilimo hai. Unahifadhi vipi? Kuna kutumia majivu, kama ni mbegu kuna kutumia pilipili, kuna kuyaweka sehemu ambayo unapikia yakawa yamekaa bila kupekechwa. Kulikuwa na mbinu nyingi pia, lantana kamara ulikuwa ukisaga unaitumia inaenda vizuri.
Zamani tulikuwa wakati elimu huu tukupata, tulikuwa tunaweka dawa zile ya sumu, kuna nyingine ya nani tunaweka kwenye ala kama hii hapa tulioona. Baadaye sasa ile mahindi au wadudu wakiingia, tunaweka ile ya maji, inaleta madhara makubwa kwa wananchi. Lakini siku hizi sisi huko tukipiga mahindi na mashine tunaalika kwenye jua. Kuna miti inayoitwa bangi huko kwetu ni nyingi sana, ina harufu mbaya sana, na tunachanganya na majifu tunaweka kwenye ala ya mahindi mpaka mwezi wa 7.
Hata miaka miwili.
Eneo lingine muhimu ambalo ni chachu ya maendeleo ya ustawi wa jamii ni amani na utulivu. Linapokuja suala la kushiriki kutatua migogoro, kuna tofauti zinaonekana kati ya wanufaika na wasio wanufaika. Takriban asilimia 23 ya wanufaika wanaripotiwa kushiriki kikamilifu katika mipango ya kutatua migogoro ikilinganishwa na asilimia 13 tu ya wasio wanufaika. Hii inaonyesha kiwango cha juu cha ushirikiano kati ya wanufaika linapokuja suala la amani katika jamii.
Sasa hivi tunaita ujirani mwema. Wakati wa muda huu ambao wenzetu wanalima, wanakuja kuomba zile mbolea za mifugo. Lakini pia wakati wa kiangazi wakishavuna mazao yao yale, wanatupa na sisi yale mabaki. Kwa hiyo kuna ushirikiano sasa hivi mzuri tu wa upande wa wakulima na wafugaji.
Tayari sasa hivi wakulima na wafugaji wametokea kuheshimiana.
Ilikuwa hapa Mbwade tunaishi kama wadui, tuko kama simba na ng'ombe vile, tunakimbizana kama simba na ng'ombe. Lakini sasa hivi wenzetu wanakaa pande yao, iko sehemu ya kulima, iko sehemu ya wafugaji.
Mradi wa FPC umepiga hatua za kupongezwa katika kukuza ushiriki wa kijinsia kwenye kilimo ekolojia. Wanufaika waliohusika katika kutoa taarifa za tathmini hii wanaakisi mgawanyiko wa kijinsia kwa wanufaika wa mradi, idadi kubwa ya wanawake wakishiriki kikamilifu. Kati ya jumla ya wanufaika 4096, wanufaika 2327, yaani asilimia 56.8 ni wanawake na 1766, yaani asilimia 43.2 ni wanaume.
Mwanamke siku hizi analima, labda akiwa kwenye uzazi, lakini siku hizi analima, anaendesha mifugo, anaendesha manini, tunalima hapa. Asipokuwa kama ni mjamzito awe amejifungua, hapa ndio hatumpeleki shambani, lakini akisha mzima kongoro anapigwa shambani au anachunga, tunashirikiana kama.
Katika mradi wa kuboresha mahusiano kati ya wakulima na wafugaji uliweza kutambua kwamba sio tu mwanaume anaweza kufanya shughuli za kilimo na ufugaji. Uliweza kutambua pia hata wanawake wanaweza kufanya shughuli za kilimo na ufugaji. Katika uanzishaji wa vikundi ambavyo viko katika chini ya mradi wa FPC unazingatia swala la jinsia 50 kwa 50. Yaani wakulima na wafugaji watakaounda kikundi cha watu 25 mpaka 30 uzingatie mjumuisho wa wanaume na wanawake. Lakini katika uongozi tunahakikisha kwamba wana vikundi wanavyochagua viongozi wao isiwe tu ni wanaume wamejaza siti zote tano, lakini pia nafasi au tunasema watoe nafasi pia kwa mwanamke hawezi kuwa katika ngazi ya uongozi katika kikundi. Lakini pia katika mafunzo kama nilivyosema kwamba vikundi vinakuwa vinamjumuisha wanawake na wanaume, wote wanafanya kwa pamoja. Mafunzo yanayotolewa, mbinu zinazofundishwa zinazingatia maumbile ya jinsia zote mbili katika ushirikishanaji wa shughuli hizo. Kwa hiyo ni mbinu ambazo mwanaume anaweza kufanya na mwanamke anaweza kufanya hata mwanaume asipokuwepo. Kwa hiyo mradi unazingatia vitu kama hivyo pia.
Tathmini hii ililenga pia kuona ni kwa kiwango gani mradi wa FPC umekuza uchumi wa mzunguko. Tathmini pia inaonyesha ni kwa namna gani muundo wa utekelezaji wa mradi ndani ya wakulima na wafugaji uliweka msingi na mazingira ambayo wakulima na wafugaji waliishi pamoja na kunufaika kutokana na shughuli za kila mmoja. Uhamasishaji wa uchumi wa mzunguko ndani ya jamii hizi unahusu utumiaji wa rasilimali za kilimo ambazo zilishatumika na kuzifanya kuwa na matumizi tena, ambapo rasilimali hizi za kilimo hazitapotea na zitaongeza thamani ya bidhaa.
Mkulima anapolima akavuna mahindi yake au akavuna kunde, akavuna maharage, mfugaji atahitaji vile vitu kwa ajili ya kwenda kulisha ng'ombe wake, na mkulima naye atahitaji mbolea kutoka kwa mfugaji kwenda kuweka shambani kwake. Kwa hiyo ni maelewano, umkatie ile mabua umpelekee, alafu nawe uchukue mbolea.
Wakati wa malisho, mimi ninapokuwa nimewiwa, ninahitaji malisho kwa mkulima, ninakwenda kumuomba yale malisho mabaki yaliyobaki kwenye shamba lake.
Mabaki kutokea shambani kama vile mabua, majani na maganda ambayo huachwa baada ya mavuno hayateketezwi tena. Badala yake hutumika kama malisho kwa mifugo au hutumika kama mboji na kuongeza thamani kwenye uchumi wa mzunguko. Kupungua kwa migogoro sasa kunaonekana wazi kutokana na kuwepo kwa amani na ushirikiano kati ya wakulima na wafugaji katika wilaya za mradi. Ushiriki wa wanufaika kwenye uchumi wa mzunguko ni utaratibu mzuri ambao wakulima na wafugaji wanaweza kuona manufaa ya moja kwa moja katika kushirikiana na kuishi pamoja kwa amani.
Mfugaji anapohitaji aidha malisho, kama labda amekosa malisho mahali, anaweza akafika kwa mkulima akamwomba malisho, kwa maana ya kwamba masalia ya mimea akayachukua kuyatoa shambani na kwenda kulisha mifugo. Lakini pia si hilo tu, na wafugaji pia wameshakuwa na elimu na wanatumia mbinu ya kuvuna mazao nani malisho na kuweza kuyahifadhi ili kuweza kulisha mifugo kipindi ambacho wamepata ukame wa njaa.
Moja kati ya changamoto inayokwamisha ushiriki wa uchumi wa mzunguko kwa baadhi ya jamii ni taratibu za mila na desturi za jamii fulani, hasa jamii ya Kimasai. Mafanikio ya mradi wa FPC kwa kiasi kikubwa yamepatikana kupitia mpango makini na usimamizi bora wa mradi. Hata hivyo, athari kadhaa zisizotarajiwa pia zimejitokeza katikati ya athari zilizotarajiwa. Athari mojawapo ambayo haikutarajiwa ni shauku ya wafugaji kujitosa katika kilimo cha mazao, hasa mahindi. Mseto huu wa kilimo cha mazao unaofanywa na wafugaji unamaanisha kupanuka kwa nyanja ya ushawishi wa mradi. Hata hivyo, inahitaji pia kuongezeka kwa usaidizi kutoka SAT ili kuhakikisha wakulima hawa wapya wanafuata mbinu za kilimo endelevu na rafiki wa mazingira na kukabiliana na changamoto za kilimo kwa mafanikio.
Au wafugaji jamii ya Wamasai wameweza pia kufanya shughuli za kilimo. Wameweza kufanya shughuli za kilimo, wana mashamba, wameweza kuadapt kilimo, wakati kipindi cha nyuma walikuwa hawajihusishi kabisa na masuala ya kilimo.
Ili kuboresha utendaji wa mradi wa kilimo endelevu katika jamii za wanufaika, ni muhimu kuzingatia vitu viwili vya msingi katika kuhakikisha athari za kudumu katika mradi wa ushirikiano kati ya wakulima na wafugaji. Kwanza ni uundwaji wa vikundi baina ya wanufaika katika jamii husika. Uundwaji wa vikundi ni muhimu katika kupeana maarifa na ujuzi, kukuza mshikamano katika jamii na kuhimiza matumizi ya mbinu za kilimo endelevu.
Uundaji wa vikundi vya wanufaika huwa tunaenda moja kwa moja kwenye hizi local government office ambako tunaenda kukutana na waafisa vijiji na watendaji, tunaenda kuelezea mradi, lakini baada ya hapo wakishapokea mradi tunaenda kwa watendaji. Baada ya hapo wanaturuhusu kuitisha mikutano ya wanakijiji. Tunaitisha mkutano wa wanakijiji, tunawaelezea lengo la mradi. Baada ya hapo tunaweza kuwapata wakulima ambao wako na ile wana hamu au wanahitaji kutekeleza huo mradi. Tukishawapata wale wakulima tunaunda vikundi. Baada ya kuunda vikundi tunaanza kazi za kuwawezesha kupitia kwenye mashamba darasa.
Pili ni ushirikiano na mamlaka za serikali ndani ya jamii husika. Mafanikio ya mradi hayatokani na juhudi za SAT pekee, bali pia juu ya ushirikiano muhimu na mamlaka za serikali.
Ushirikiano ni mkubwa kwa sababu hata kabla ya kutambulisha mradi kwa wanufaika au wakulima na wafugaji katika kijiji fulani, tunasema kwamba ni lazima tuanzie kwa serikali. Kwa hiyo tunafanya kazi na mtendaji wa kata, tunafanya kazi na mwenyekiti wa kijiji, na kazi kubwa tunaifanya kwa karibu na maafisa ugani, yani afisa kilimo na afisa mifugo, ili ambapo muda ambao sisi hatupo wao wanafanya. Na hii imeenda mbali kwamba hata maafisa ugani wa kata tunazofanya nazo kazi huwa wanapokea mafunzo katika kituo cha mafunzo pale Vianzi, ili watakaporudi huku sisi tukiwa hatupo au tunasema SAT isipo kuwepo, wanufaika wakikumbwa na shida yoyote katika uzalishaji na ufugaji, kimbilio la kwanza inakuwa ni kwa maafisa ugani. Kwa hiyo tunafanya kazi vizuri na serikali.
Ushirikiano huu na juhudi shirikishi zimetengeneza njia kuelekea mustakabali endelevu wa kilimo ekolojia.
Ushirikiano tuseme ni mkubwa sana, kwa maana ya kwamba shirika lilipoleta elimu wakulima wamebadilika kwa kiwango fulani, lakini tofauti na Kama government, serikali haikuleta hiyo elimu ya ambayo SAT imetuletea. Kwa hivyo ushirikiano huo sisi tunasema ni mkubwa sana na umewabadilisha wakulima wetu kwa kiwango kikubwa, kwa maana wamepata elimu jinsi ya kufanya, jinsi ya kuhifadhi mazao ya mifugo, jinsi ya kulima kitaalamu. Kwa hivyo huo ushirikiano sisi tunasema ni mkubwa sana kati ya serikali pamoja na shirika.
Changamoto kadhaa zilijitokeza kwa wakulima na wafugaji wakati wa ugawaji wa rasilimali za kilimo na ushirikishwaji wa jamii kwa ujumla. Tathmini hii inaonyesha baadhi ya changamoto zilizoelezwa na wanufaika zikiwa zimeainishwa katika maeneo 6 ambayo ni ya soko la mazao ya kilimo na ufugaji, maarifa na ujuzi. Kutokuwepo na maarifa na ujuzi kwa wakulima na wafugaji, hasa wanawake, mara kwa mara wanaonyesha ukosefu wa uelewa kuhusu njia sahihi za kuhifadhi mbegu, jambo ambalo linaweza kuweka mbegu kwenye uharibifu na hatimaye kupunguza mavuno ya mazao. Upatikanaji wa rasilimali za kilimo. Uhaba wa rasilimali za kilimo mahususi kwa zana kama matrekta huzuia kwa kiasi kikubwa shughuli za kilimo zenye ufanisi. Kwa wafugaji, kukosekana kwa vyanzo vya maji vinavyoweza kufikiwa kwa urahisi na mifugo.
Changamoto tuliyokuwa nayo sasa hivi ni ya maji.
Kwa kweli changamoto ya maji ipo, maji hamna, kiangazi tunateseka sana.
Kama sisi ndio kabisa hiyo changamoto ndio kali, na tunataka hiyo kazi yashughulikiwe.
Kuna kisima kimechimbwa, bado asilimia tuseme ni ndogo sana, kama asilimia 35 ndio wanapata maji, asilimia 90 na kitu hawakupata maji. Ni changamoto.
Licha ya kuonyeshwa na kuvutiwa na mbinu za kilimo ekolojia, kiwango cha ushiriki wa jamii hasa miongoni mwa wanufaika vijana kimekuwa ni kwa uchache.
Changamoto inakuja pale ambapo jamii nyingine unakuta sio wanufaika na unakuta hawaelewi lengo hasa la kwa nini unawakusanya. Muda mwingine ukiwakusanya, kila mtu anakuja na lengo lake. Mwingine anatumaini baada ya kao apate fedha, mwingine anasubiri labda kuna posho kila baada ya kao. Akikuta kwamba matarajio yake hayaendani na matarajio ya mradi, hiyo unakuta ni changamoto ya kuwakusanya wanufaika katika jamii husika.
Ingawa kuna changamoto, wakulima na wafugaji wanatambua umuhimu wa kilimo ekolojia na wanahamasishwa kufanya mbinu hizi kuwa endelevu katika maisha yao ya kila siku. Mradi wa ushirikiano baina ya wakulima na wafugaji FPC umekuwa na matokeo makubwa katika maisha ya jamii ya wilaya za Mvomero, Kilosa, Same na Hanang'. Wakati SAT inapotarajia kuimarisha shughuli zake na kuendeleza jitihada, mapendekezo yafuatayo yamependekezwa na wanufaika pamoja na wadau wengine. Mapendekezo hayo ni maboresho ya mbinu za kudhibiti wadudu na rasilimali za kilimo, mafunzo na elimu, kuimarisha vyama vya ushirika, maji na umwagiliaji, taratibu endelevu za usimamizi wa ufugaji na malisho, kupunguza wanyamapori, ushirikishwaji wa vijana, kusaidia maslahi ya kilimo cha wafugaji, utatuzi wa migogoro, elimu ya lishe, kuimarisha upatikanaji wa masoko, kuhamasisha mbinu za kustahimili mabadiliko ya tabia ya nchi na kusambaza mbinu zenye mafanikio na usimamizi wa maarifa. Mwisho wa siku, tunaona mnyororo wa ushirikiano baina ya wakulima na wafugaji ukizidi kukazwa na kuwa imara zaidi.
Kutokana na tathmini iliyofanyika na kutokana na matokeo ya tathmini iliyofanyika kwa upande wa mradi, lakini pia kwa upande wa shirika la Biovision Foundation ambao ndio wamekuwa wakiwezesha mradi huu, tumeona tuwe na awamu mpya ya mradi ya kipindi cha miaka 4, ambapo katika awamu hii mpya ya mradi tutaweza kuchukua yale matokeo mengi mazuri ambayo yamepatikana katika awamu zilizopita na kuweza kutumia matokeo hayo haswa katika maeneo mapya ambayo mradi utatekelezwa. Tunaunga mkono jitihada mbalimbali pia za wadau wengine wa maendeleo katika mikoa mingine na maeneo mengine, kituo chetu cha mafunzo ya kilimo pale Vianzi, lakini pia wakulima na wafugaji ambao wamenufaika kwenye awamu hizi mbili za mradi watakuwa ni miongoni mwa sehemu watakaofikiwa na mradi huu katika awamu hii mpya, kuendelea kujengewa uwezo kuweza kujifunza, lakini pia Kuweza kubadilishana uzoefu katika masuala ya kilimo ambacho ni rafiki wa mazingira, ufugaji ambao ni bora na wenye tija, lakini pia kuweza kupunguza migogoro na kuboresha mahusiano bora katika jamii.
Sisi kama Watanzania tunabaki na taswira isiyofutika ya mustakabali endelevu uliobuniwa kwa mikono iliyounganishwa kwa ushirikiano. Athari si tu katika mazao na mifugo, lakini pia ni katika uthabiti wa umoja na ahadi ya kesho yenye usawa.